Wawili wanashikiliwa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya raia wa China aliyefahamika kwa jina la Jing Liu mwenye umri wa miaka 48, mfanyakazi wa kampuni ya Hope Recycling bonde la Msimbazi Ilala. Hii ni ripoti ya mwenzangu Ronama ikieleza zaidi.
Marehemu aliuawa katika tukio la kihalifu tarehe 28 mwezi wa 9 2024, ambapo watuhumiwa hao baada ya mauaji waliiba baadhi ya vitu vya kampuni ya PTC Investment ambavyo vimepatikana baada ya kukamatwa kwa watuhumiwa hao na kuhojiwa kwa kina kisheria baada ya ufuatiliaji mkali uliofanywa kuhusiana na tukio hilo.
Jing.
Tukio hili limetokea tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka huu wa 24 maeneo ya bonde la Jangwani, Msimbazi, Ilala, ambapo majira ya usiku watuhumiwa hawa waliruka ukuta wakaingia kwenye yadi ambayo ni ya kampuni ambayo marehemu alikuwepo, lakini wakafanikiwa kwenda kwenye yadi ya kampuni ya PTC Investment wakaiba baadhi ya bidhaa zinazozalishwa pale na kutokomea baada ya kuwa wamemshambulia, na baadaye raia huyu wa Kichina akapoteza maisha.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi lao katika kutoa taarifa na kuahidi kutokuwa na huruma kwa wahalifu na kuendelea kuwashughulikia vikali, lakini kwa mujibu wa sheria.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kutoa wito kwa wananchi kushirikiana na jeshi hili kutoa taarifa mbalimbali zenye viashiria na matishio ya kihalifu, lakini hata ikitokea bahati mbaya kama kuna tukio limetokea, basi washirikiane kutoa taarifa mbalimbali ili wahusika wakamatwe haraka na kufikishwa kwenye vyombo vya kisheria kwa ajili ya kuona haki inatendeka. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kusisitiza halitakuwa na huruma kwa watuhumiwa wowote wa makosa ambayo yatakuwa yanapangwa au yanataka kutendeka. Jeshi litahakikisha kwa kushirikiana na wananchi watuhumiwa wapate fursa na wanashughulikiwa vikali haraka kwa mujibu wa sheria.
Bado tuna utajiri wa habari, endelea kusalia nasi kuendelea kupata habari zaidi. Tukirejea wasaa wa habari za Afrika Mashariki, mimi ni Kisa Daniel Gotalile.